Hi.
Hai,
Unaweza toa mask ndio watu wakuone pengine. Jina lako pengine ni nani?
jina yangu naitwa Samson Waithaka.
Yes, Samson.
Waithaka.
Ninaona uko na ujumbe. What motivated you ukaamua ukuje na huu ujumbe?
Hii ujumbe, hii miaka ya president imeisha, na tungependelea kama sisi Mount Kenya, juu nimeongea na watu wengi Mount Kenya wanasema tupee baba kwa hii miaka 5 aongoze nchi, kwa vile wamepelekana na President Uhuru, yeye atashikilia hii nchi yetu vile inatakikana.
Aha. Eh. Mm. Eh. Aha. Eh. Yeah. Yeah. Kwa nini unaamini kwamba baba ndiye mtu ambaye anaweza kuongoza nchi vizuri na sio wengine?
Baba ako na ujuzi, na baba hata ukiangalia baba kawaida ndani yake, hata kile kitu anatoa kwa roho ni mtu mnyenyekevu na ni mtu ameamua kusaidia na president.
Aha. Mm. Eh. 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 Eh.
Yaani ni mtu tunaona hii nchi itaelekea vile inatakikana.
Eh. Na haufikiri pengine kutokana na si ni yule yule ambaye mlikuwa mnamuita Kemodo, vitu kama hizo, je, ufikiri kama atachukua revenge against that?
Hizo hata Mount Kenya wanasema hizo zilikuwa siasa.
Ehe.
Raila tuseme a prime minister ni mtu yani ako na ujuzi nyingi, tena ni mnyenyekevu, tena anajali watu kama mimi mlemavu na walemavu wengi hata Mount Kenya, Kenya mzima wanasema tupee baba, na kila mtu tunasema anyenyekee na tutii amri ya baba.
Eh. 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 Ehe. Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
Hata mahali tutaelekeshwa na president wa Kenya, sisi Kenya mzima twende hapo.
Mm. Mm. Lakini hatujaiona President Kenyatta akizunguka kuambia watu kwamba pengine angependa washike mkono baba. Je, unafikiri kwamba ni nini kinakufanya uamini kwamba Uhuru ana support baba kabisa kama president?
Okay, nchi ya Kenya mbeleni ukiangalia ilikuwa imeharibika kabisa, kulikuwa na vita kila siku.
Hmm. Eh. Hmm.
Kama mimi nakumbuka nikinyang'anywa mguu yangu pale Mathare na ikachomwa.
Hmm.
Sasa wakati handshake ilikuja nilifurahia sana, natokeaga nikiwa sina uoga yoyote.
Eh. Hmm. Eh.
Kwa hivyo ile kitu kinatupa tuamini Prime Minister ataongoza nchi vizuri ni kwa vile president alituambia wakati alikuja Mount Kenya, president alituambia yeye ndiye ametuma Prime Minister.
Eh. Eh. Hmm. Hmm. Eh.
Sasa sisi tumeshikilia neno la president juu neno la president ndio Mount Kenya inaamua.
Hmm. Hmm. Yeah, he's the kingpin.
Yeah.
Na unasema kwamba uliwahi kuwa umeathirika na mambo ya vita.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 07 wakati ya vita ya Kenya.
Eh.
Nakumbuka pale Mathare hii kukosa kuelewana kuwa na ODM na Jubilee, ilifika wakati nilichapwa Mathare na mguu yangu ikaenda na ikachomwa.
Eh. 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 Eh.
Bahati mzuri nilishukuriwa na nikapelekwa kwa chief na nikasaidiwa na vitu kama nguo, juu nguo zilikuwa zimeraruliwa, mguu ikaenda.
Mm. Eh. Mm.
Kutoka handshake ikuje, mimi najivunia nchi yangu ya Kenya.
Mm. Mm. Na je, unafikiri tu ni Raila peke yake ndiye anaweza kutupea amani ama mbona unamsupport sana hivi?
Saa hii sioni mwingine anaweza kaongoza Kenya.
Eh.
Saa hii kuna pande ile na pande hii, tunaona tu Raila ma Prime Minister, yeye ndio ako na uwezo, yeye ndio anaweza akashikilia nchi ya Kenya.
Mm. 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 Eh.
Hii nchi ya Kenya sio ya kuongozwa na mtu yoyote tu ati anatokezea.
Mm.
Lazima mtu ameona habari, baba ameona habari.
Eh. Na hufikiri kwamba Ruto kama naibu wa rais pia ako na hiyo experience ya kuongoza nchi?
Okay, Deputy President, okay, sahii amekuja kwa mambo za siasa, tunasema ngoje hiyo raundi ingine ndio awe asome baba vile anaongoza nchi, awe na hiyo ujuzi.
Mm. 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 Eh.
Tunaona kuna shida Deputy President, hata wale ukiangalia pande yake na pande ingine, hata tunaona heri to join Prime Minister.
Mm. Mm. Mm.
Na Ruto kwa nini unasema angoje wakati mwingine? Je, hufikiri kwamba amesoma ya kutosha kutoka kwa Uhuru Kenyatta?
Okay, kuna shida pande ya deputy president, tuseme hajajipanga poa juu.
Eh. Mm.
Hata tukiangalia sana sana nasikia kama walemavu, hata wengine nasikia kwa deputy wanaitwa, watu wanaitwa kwa deputy huko Karen.
Eh. Eh.
Hata nilienda siku moja nikaona vile walemavu wanadhulumiwa, au watu wengine wanapewa 3,000, lakini niliona disabled wanakuruma chini, walipewa 500 na wakafukuzwa.
Eh. Eh.
Hiyo kitu ikaniuma vibaya na nikasikia vibaya.
Mm.
Hata mimi nilipewa tu 500 nikiwa vile niko na nikaambiwa nitoke hapo.
Eh. Mm. Na je, Raila ashaikupa chochote?
Raila, mimi sijai kula hata ndururu ya Raila.
Eh.
Hata hizi maandiko zote na ni pesa nyingi nimetumia, lakini nimejitolea ni support our Prime Minister Raila awe president wa tano wa Kenya.
Mm. Eh.
Nimejitolea. Tukiangalia management ile iko na Prime Minister Raila na ile iko kwa Ruto, ukiangalia wale wako chini ya Ruto hawana ujuzi.
Mm.
Ukiona mtu anafukuza mlemavu, hebu angalia hiyo kitu.
Anamfukuza ni kweli kwa ama ni propa?
Kwa gate mimi niliona, nilikuwa Karen.
Eh.
Nilisikia watu wanaenda, nikaenda na hii gari yangu na maandiko yangu.
Mm. Mm.
Lakini niliona walemavu wanakuruma chini.
Mm.
Wale wanamshikilia huko nje kwa geti. Hata ikiwa Ruto hajui, lakini Ruto naweza nikamwambia aongee na walemavu kwanza na aite wale wote wamedhulumiwa hapo kwake nje.
Mm. Eh. Eh.
Wamedhulumiwa wengi.
Eh.
Juu yeye anaita watu, lakini kuna walemavu wanaenda kuomba usaidizi. Wengine hawana hata wheelchair, wanaenda na wamelala chini.
Eh.
Mio kitu iliniuma na nikasikia uchungu.
Eh.
Hata wengine niliwabeba na hii gari yangu nikawapeleka stage.
Eh.
Kwa hivyo tuseme Ruto sio mbaya, lakini kuna wale wako chini, wale wanaongoza timu yake hawana unyenyekevu na hawana utu, ile roho ya Mungu kuona mtu kama huyo analala chini, hana miguu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Mwingine alikuwa amekaa hivi, alimeshukua mikono juu. Hebu ona mtu kama huyo amekaa hivi, anafukuzwa, anachukua mikono juu hivi.
Mm.
Hiyo kitu ikaniuma, nikaona heri tudiru na Prime Minister aongoze nchi yetu.
Mm. Kwa hivyo wewe unaambia nini wapiga kura ambao wanakusikiza?
Okay, wapiga kura wale nawaambia waangalie ndani nchi ya Kenya, hata waangalie Prime Minister kutoka mambo ya Odinga akisapoti Kenyatta.
Mm. Mm. Mm.
Tuangalie Raila akinyenyekea, akienda Mlima Kenya akasema ni Kibaki.
Eh.
Sisi saa hii tunatakiwa tunyenyekee, tuseme ni Raila tu.
Ah.
Prime Minister tunaona ako na maono, inaweza ikashikilia ile mtu ako chini kabisa.
Mm. Mm. Lakini hufikiri kwamba Ruto anavyosema kwamba anataka kusupport wale watu wadogo, je, wewe unaona hiyo kama ni propaganda?
Okay, anasema anasupport wale watu wadogo. Hata ukienda Karen, wale wanaitwa Karen ati ni watu wadogo, ni watu wako na pesa.
Yeah. Mm.
Wale hawana pesa au watu wadogo ni hao wanafukuzwa kwa geti, walemavu.
Mm. Yeah. Yeah.
Hao ndio angekuwa anashughulikia.
Yeah.
Hata hajaita walemavu Karen, anaitaga walemavu wale wadosi.
Mm. Yeah.
Lakini hao wako chini,
Mm.
wako na shida. Hakuna hiyo, ni kusema anasema na anasema na wanadhulumiwa kwake kwa geti, na akiingia si watatupwa nje na hatutakuwa tunasikisha, hakuna mtu atakuwa anatusikia.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Kwa hivyo msimamo wako ni mmoja kwamba unamsupport baba kwa damu yako yote.
Mimi na support baba na mali yangu yote na roho yangu yote, na ndio nimejitolea.
Yeah. Yeah. Mm.
Hii ni pesa natumia, ni pesa yangu natumia. Kila mtu aone hii message, asome, aone baba ndio anaweza kaongoza hii nchi na kuwe na amani na hii nchi iendelee.
Yeah. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Tunaona president ametengeneza barabara kila kona ya Kenya, mabarabara zingine za flyover tunapitia juu, na ndio nimeandika message kila mtu aone ile kazi president amefanya, na ati na tuheshimu president wetu, president wetu aheshimiwe.
Yeah. Mm. Yeah. Asante sana kwa ujumbe wako. Natumai kwamba ujumbe huu utawafikia na uzidi tu kueneza ujumbe wako. Kama kweli ushampenda mgombea wako, tunakutakia kila laheri.
Sawa.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo tumekuwa tukizungumza naye yuko hapa na ujumbe wake kama unavyoona ni kwamba yeye amesimama ili kuhakikisha kwamba anasimama na Raila Odinga kwa damu yake yote. Maoni yako tunayakaribisha kwa mitandao yote ya kijamii. FARAGHA TV 254 ni mimi your number one host Sudi Sheikh Mungai Kagoiya. Asante.